Haki ya nani? Usiombe ikukute. Usiombe ikukute hii iliyonikuta mimi. Hata kusimulia naona kazi. Zima kamera kwanza. Lakini kwa kuwa wanaume tumeumbwa na teso, acha tu nikusimulie. Lakini pia ndugu yangu, usisahau kusubscribe channel yetu hii ya MBUBATV. MBUBATV, usisahau kusubscribe kabisa ili uweze kupata simulizi mbalimbali kama hii hapa. Huu ni mkasa ulionikuta hapo juzi kati, siku ya Jumamosi kwenye harusi ya mshikaji wangu. Siku moja nilikuwa kwenye harusi, tulikuwa kama watu 30 hivi. Nami nilikuwa siti ya mbele kabisa. Ili mshikaji amevaa suti na mke wake pale mbele ananiona. Sasa mwanamke mmoja alianza kugawa chakula. Alianza nyuma na kwa bahati mbaya hakuweza kutufikia tulipokuwa tumekaa mbele. Da! Sahani zikaishia katikati tu, hazikufika mbele. Mwanamke mwingine akaanza kugawa vinywaji, yeye alianzia mbele. Lakini kwa bahati mbaya nilikuwa tayari nimeshahama siti ya nyuma, nimeshahamia siti ya nyuma. Nikawa nimetoka mbele, nikawa nimehamia siti ya nyuma ili chakula, kwa sababu nikaona kama wanaanza kugawa kule. Sasa kwa bahati mbaya na yule mwanamke mwingine akaanza kugawa vinywaji, mimi nishahamia siti ya nyuma. Sasa kwa mara nyingine vinywaji havikunifikia. Nilijisikia vibaya, nikaamua kusimama ili kuondoka. Lakini wakati huo nikawaona wanawake watatu wakiwa na mabakuli makubwa. Muda huo nikaamua kuwa mjanja. Nikakaa pale katikati ambapo chakula huishia. Mwanamke mmoja alianza kugawa kuanzia mbele na wa pili alianzia kugawa nyuma. Wanawake hawa wawili walikuwa wanagawa kuku roast. Walipofika katikati nilipokuwa nimekaa, ilikuwa imeisha tena. Niliumia sana. Ni siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwenye harusi. Wenzangu wanatafuna, lakini mimi bado sitafuni kitu chochote. Nahangaika tu, naenda mbele, narudi nyuma, naenda mbele, narudi nyuma. Niliumia sana. Nikainamisha kichwa changu viganjani mwangu. Wakati huo alikuwa yule mwanamke wa tatu alinigusa na kunisogezea bakuli. Oh wow, ili kuchukua. Kwa fulani niliingiza mikono yangu ndani ya bakuli. Unajua nini kilichonikuta? Unajua kilikuwa ni nini kwenye bakuli? Kwa furaha nikashika, nikatoa. Haki ya nani? Nilikuta toothpick. Nilikuta toothpick. Lakini pamoja na simulizi yangu hii, fundisho ni kwamba kwenye maisha usijaribu kujitafutia sehemu yako. Mruhusu Mungu akuweke sehemu sahihi. La sivyo utajikuta unajiweka sehemu ambapo utaambulia toothpick tu, kama mimi nilivyonikuta kwenye hii harusi. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya MBUBATV. Hapa MBUBATV. Kwa wale wenye matangazo mbalimbali, hebu naomba mnitafute kwenye nambari ya simu 0762382780.